Shughuli ya kuzindua usambazaji wa chakula kwa waathiriwa wa mafuriko iliyoandaliwa katika uwanja mdogo wa ndege wa Kakamega inazidi kuwakata wenyeji maini kwa kusahaulika. Seneta wa zamani wa kaunti ya Kakamega ni kiongozi wa hivi punde kujiunga na wenyeji wa kaunti ndogo ya Shinyalu kulalamikia hatua ya kuwanyima chakula wakazi na badala yake kusambaziwa tu barakoa.
Chakula yenye itapatikana Shinyalu ya serikali, kwa sababu hawa ni wanabiashara wanalipa kodi. Chakula ya serikali ikipatikana Shinyalu, hiyo ni chakula ya watu wa Shinyalu. Hatuwezi kubali kwamba wanasiasa ambao wameshindwa kuwa karibu na wapigaji kura wawapatie nafasi ya kumpatia mask badala ya kumpatia chakula.
Khalwale alikuwa akihutubia wahudumu wa bodaboda na wakazi wa Shinyalu katika hafla iliyoishia na polisi kutumia vitoa machozi na risasi kuwatawanya wenyeji. Aidha, wanahabari waliokuwa wakifuatilia lalama za wakazi katika eneo hilo hawakusazwa na maafisa hao. Khalwale hata hivyo ametoa wito kwa wanasiasa hususan Fred Gumo, Dr. Noah Wekesa na Gavana Wycliffe Oparanya kutoingiza siasa katika mzozo wa shamba katika mpaka baina ya kaunti ya Kakamega na Nandi.
Kama tungekuwa na vita kati ya Waluhya na Wakalenjin siku ya mauaji, ingepatikana kwamba Mluhya ameua Mnandi ama Mnandi ameua Mluhya. Lakini tokeo ilikuwa kwamba Mluhya hakuwa Mnandi, Mnandi hakuwa Mluhya. Kilichofanyika ni kwamba polisi iliua mtu.
Caroline Obwamu, Runinga K24, Weekendi.